Na mtoto wenu mzuri. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu Tumaini. Nini we mtoto umefika kwa babu? Nalia nini? Unacholia nini ase? Wewe umefika kwa babu hapo. Ananyonya ana. Aha, nimbebe kidogo, nimbariki. Baba, kaa nyuma ya mama yake. Baba, nambariki mtoto huyu katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Ninamtenga na kila hila za kuzimu na kila mipango ya adui mtoto huyu katika jina la Yesu. Ninamtenga na kila roho za mauti, mateso, udhaifu. Akuwe katika kimo cha Kristo Yesu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu iwe juu yake, uzima wa Mungu ukae juu yake tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Ninamtamkia afya, namtamkia uzima kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Mbona mkali bidada jamani?
Nyonya.
Nyonyo nataka. Naona na nyonyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sina yani nakosa hata ya kusema.
Ndio.
Lakini cha msingi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa sana aliyotenda kwangu na kwa mke wangu kuweza kutupatia mtoto.
Ni kweli. Amen.
Kwa hiyo tunachoweza kuwasihi wengine ni kutokata tamaa. Tuheshimu madhabahu, tunyenyekee, tuwe wavumilivu. Mungu anatenda kwa muda na wakati, sio kwa wakati unaotaka wewe. Kwa hiyo kingine ni muda, muda ni uvumilivu. Muda ndio una changamoto zake. Kwa hiyo usipovumilia unaweza ukakata tamaa.
Ni kweli.
Unaweza ukashawishika, bwana usiende huku. Sio kwamba sisi hatukufuatwa twende kwa waganga. Watu walikuja. Kuna mtu mkali mtaalamu yuko sehemu fulani, twendeni, mtazeeka nyie. Kwa Mungu hakuna kuzeeka.
Amen. Amen.
Kama waamini wewe mwangalie mzee Sagumu kila siku kama bishoe. Tunaona. Kwa hiyo ni cha msingi ni kuvumilia, kuzingatia, kuheshimu madhabahu.
Amen.
Kuna mifungo hapa, mnanyenyekea, tufunge, tunafunga kweli. Kwa hiyo unapofunga pia mimi nilichojifunza unaamsha vitu vingi. Sawa? Kwa hiyo unapojifunza, unapofunga unafunga kweli kweli, unaposali unajitoa kweli kweli. Kwa hiyo usiangalie mimi nimekuja na fulani, unapambana mwenyewe.
Amen.
Unapotoka kwako unatoka wewe na mwenzi wako au wewe na mawazo yako binafsi.
Amen.
Kwa hiyo kingine ujue nini unakuja kufanya kwa wakati gani.
Amen.
Kwa hiyo cha msingi ni hicho. Pia cha mwisho zaidi ni kuheshimu watumishi wa Mungu.
Amen.
Watumishi hao wamepewa directives au maelekezo ya sisi jinsi ya kutuchunga. Sisi ni kondoo, sasa hao ndo wachungaji wetu.
Amen.
Sawa, wana macho ya rohoni kama baba hapa ana macho ya rohoni makali sana. Akikwambia kitu wewe tekeleza, zingatia, amini, usimwangalie kwa sababu ana mwili mdogo ukajua huyu kijana mwenzangu. Sio kijana mwenzako. Kuna vitu yani anavyopitia, kuna vitu ambavyo anapambana navyo.
Amen.
Yaani kwanza nilichogundua na hekima kubwa sana.
Amen.
Anaweza kaona jambo asikwambie live, bwana hey, kuna hiki, lakini atajaribu njia ya kukuweka wewe sawa ili usipate changamoto zozote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haya anayosema kama mbeleni hapo tuna siku yetu hii ya maadhimisho ya miaka yetu ya huduma hapa. Kwa hiyo tujaribu tuwe pamoja, anachoongea hivi huwezi jua mkusanyiko ule nini kitatokea pale.
Amen.
Kama umeambiwa wewe toa, sio usikilizia bwana, toa, huwezi jua unavotoa ni kama umetoa zaka.
Amen.
Kwa hiyo mimi na imani wote tutakuwa pamoja. Namshukuru Mungu sana. Kupata mtoto ni heshima.
Amen. Kweli mwanangu, kweli.
Ni heshima kubwa sana.
Amen.
Na raha ya ndoa ni kuwa na family au mtoto. Sasa jinsi umpate, fuata zile taratibu utampata tu.
Amen.
Kwa Mungu yani kila kitu kinawezekana.
Amen. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia likuli.
Amen mwanangu.
Sio mwanangu. Mungu ni mwema. Usilie mwanangu, mshukuru Mungu, sawa? Mshukuru Mungu ametenda. Mshukuru Mungu ametenda. Bwana asifiwe sana. Tumaini amekuja hapa, lakini aliyemleta Tumaini ni huyu mama. Na alikuja kwa sababu alikuwa hapati mtoto kwa miaka si chini ya 7 mingapi? 7 8 7. Ndio chanzo cha kumjua Tumaini. Na siku hiyo tukasema mume wako yuko wapi, muite. Siku hiyo hiyo Tumaini akaja. Kwa hiyo ninaelewa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mama analia machozi, yani machozi ya furaha. Akikumbuka hivyo nyanyasika, alinakumbuka alivyosemwa, lakini leo na yeye amekumbatia mtoto wake mzuri, yeye na mume wake, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pigie Yesu makofi mengi jamani. Na wewe usilie, kwako wanakuja. Amen. Pole mwanangu, chukue mwanao kama. Chukue tu mwanao. Anataka nyonyo. Chukue mwanao. Wow, bidada wewe. Basi basi bidada, weka tu sadaka hapo madhabahuni. Yesu awatunze wewe na mtoto wako na baba yenu. Haya, ongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, na furaha, yani sio kwamba nimelia kwa uchungu, ni furaha. Nadhani wengi wenu mnajua mimi nilipopita. Mimi nimepita kwenye magumu sana sana sana, kwenye kunyanyaswa, kusemwa, lakini Mungu ni mwema. God time the best. Nimezunguka East Africa, nimetembea kote, asikwambie mtu, nimezunguka. Lakini Mungu
Hadi Nigeria amefika.
hadi kwa TB Joshua Nigeria nimefika kabisa. Lakini Mungu akitaka kukupa kitu hakupi unavyotaka wewe, muda anaotaka yeye mwenyewe. Alikuwa anahitaji nitulie, nitulie, yani nitulie kwa Bwana ili afanye. Nakumbuka last time kuna kipindi niliota baba alikuja ndotoni akaniambia mwenyewe, akaja akaniambia utapata mtoto siku za mbele. Lakini akaniuliza, huyo mtoto Mungu akikupa utamfanyia nini? Ni story ya kweli kabisa yani. Na mimi niliweka hii story mpaka nitakapokuja kutestify hapa ili ni testify vizuri. Mimi nikajiuliza hii maana yake nini? Mimi nikajisikia tu mwenyewe kusema kwamba Mungu utakavyonipa huyu mtoto awe mwimbaji, mfanye awe mwimbaji. Basi nilivyosema hivyo, nikakaa wiki mbili, nikashangaa I'm gonna get pregnant. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni sahihi. Kumbe Mungu hatoi kitu bure. Mungu ni wa gharama. Kama Mungu ni wa gharama, inabidi na sisi tugharamike. Yaani Mungu ni wa gharama, yeye hataki mazoea. Amesema nikupe, sasa ili iweje? Kwa hiyo akamtumia baba akaja ndotoni. Ili iweje sasa nikupe? Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anataka nitulie hapa ili anionyeshe kwamba sio mgumba, lakini nataka ufanye kitu kwanza ili nikupe. Kwa hiyo Mungu kanipa kwa wakati wake sahihi. Ni sisi wanadamu tunakuwa na virere, tunasema mimi unajua Mungu kwa nini unipi unipi unipi? Kumbe ana wakati wake. Kwa hiyo mimi nikasema natoa sadaka awe akiwa uko mkubwa huko, awe muimbaji, na akiwa muimbaji malaika washuke wahudumie watu, waliofungwa wafunguke, wasiopata watoto wapate kupitia huyu mtoto ambaye anaitwa Mary Janet. Amina.
Yesu awatunze, Yesu awafanikishe, awalinde wewe na mtoto wako na mme wako katika jina la Yesu. Amen. Kampe nyonyo bwana, naona kakasirika kweli bidada. Taka nyonyo na